Watanzania wengi wanasema inawezekana watu wa mziki wa kidunia wana ushirikiano kuliko waimbaji wa nyimbo za Injili. Wewe unaweza ukalithibitisha vipi hili?
Kiukweli kwa upande wa wasanii wa nyimbo za Injili, mi sijaona kama tuna ushirikiano mkubwa sana, maana ninaona kabisa kuna watu wanaandaa events yani kubwa kubwa, lakini unakuta haualikwi kwanza, na wewe unaona sasa kujipendekeza kwenda pia ni tatizo, kwa sababu unaweza kaenda pale yani hata ikawa ni aibu kwanza, na wakati mwingine labda watu wanakufa. Bado hatujawa na ushirikiano tofauti kabisa na watu wa, unajua siku hizi dunia imekuwa kubwa, watu wengi wanaishi mtandao. Nadhani hata tukilizungumza hivi ili watu wengi wanaona kwamba watu wa secular wakifanya matamasha au events au live events zikifanyika, unakuta wasanii tofauti tofauti. Utaona tu taarifa kwamba fulani alifika, fulani alifika, fulani alifika, fulani alifika, lakini wewe fanya wa gospel. Kwanza wakati mwingine hata hualikwi. Yani anachojua ni kualika watu na labda watu watakaoshirikiana nao kuimba pale mbele. Lakini unasema tu kwamba angalau waimbaji wenzangu pia ni mwalike fulani na fulani, tuko naye kwenye tasnia moja, aje akae hapo aangalie angalau tukio linalo namna ambavyo litakuwa linaendelea. Hapana, haualikwi yani.
Japhet, unavyomalizia kwenye hiyo pointi, mimi nataka uwe muwazi. Ulikutana na changamoto gani ya kuto kupata ushirikiano kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili?
Hilo mimi naliona tu. Mimi sina changamoto ambayo, kwa sababu unajua hata mimi huwa ninawalika watu ambao ninahisi naweza nikafanya nao kazi au labda, yani mimi sina changamoto na hakuna mtu ninayemlalamikia. Yani hayupo hata mmoja. Najaribu kutoa comment ya picha ambayo hata kama nisingelikuwa ni mimi, mtu mwingine pia anaweza akaiona. Yani ni comment ambayo iko wazi kabisa kwamba wasanii au waimbaji wa nyimbo za gospel wanaandaa event, lakini wana focus sana kualika mashabiki. Wakati mwingine yani hebu fikiria, acha tu nikupe mfano. Fikiria kwamba labda tuchukulie tu mfano labda nani, tuchukulie mfano labda Goodluck kafanya tamasha au John Lisu. John Lisu anapenda kufanya matamasha makubwa, lakini kwenye lile tamasha kwenye meza, yani kwenye vile kwenye pale VIP, ukiangalia kwenye VIP pale, ukiangalia mkono wa kushoto labda kuna Shusho yuko pale, Japhet yuko pale, watu wawili watatu kutoka Zabron Singers wako pale, kuna labda kuna kina Paul Clement pale, kuna kina Mbwene, kuna kina Mwaitege, kuna kina Martha Mwaipaja. Ukiangalia mkono wa kulia huku kuna kina Rose Muhando, kuna kina nani wamekaa pale wanajaribu kushuhudia mwenzao anafanya nini. Wewe unadhani tunapeleka picha gani kwenye jamii? Tunaonekana yani watu wa gospel tuna ushirikiano, tunapenda. Lakini unashangaa kwamba yani kuna vitu vinafanyika, unaona tu kuna watu wawili watatu wamehusika pale, hiyo ndio imeisha. Asilimia kubwa waliangalia sana ule umati wa watu nao watazama. Na wakati kama tungefanya hivi, mimi siku nikihudhuria kwenye tamasha au event ya mtu mwingine, nikakaa pale mbele, hata kama sitashiriki kuimba, kuna vitu nitajifunza kutoka kwake. Unanielewa hivyo? Na yeye siku akija kwenye event yangu, kuna vitu atajifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo ni hicho ambacho mimi nilikuwa najaribu kukizungumza hapa.
Wanakufahamu wewe kama Japhet Zabron, unafanya pia huduma peke yako kama solo artist. Mimi nataka nijue kwanza, kabla tujaenda mbali sana, nataka nijue unawezaje kutenganisha kati ya kazi za kwako mwenyewe binafsi na kazi za Zabron Singers, za kazi za Japhet mwenyewe na Zabron Singers.
System ya uimbaji ya Zabron Singers ni kwamba kuna watu wanaimbisha, wana solo, kuna wale masolo leader wale. Lakini pia katikati ya wimbo tunakuwa na bridge. Ile chorus ni kwamba sasa tunaimba wote kwa ushirikiano. Watu wa Zabron inamaanisha hawa masoloists wa kwenye Zabron Singers, mimi ninawafahamu. Nimefanya nao kwa kazi kwa muda mrefu. Tangu mwaka 2006, 2012 rasmi nikaanza kuwasimamia kama mwalimu. Kwa hiyo ninajua kila uwezo wa sauti ya mtu. Kwa hiyo hata ninapokuwa nikiandaa nyimbo za Zabron Singers, huwa ninaandaa kipande cha mtu. Yaani ambavyo ninajaribu kuwagawa vipande, ilifikia mahala nikawa nimewaelewa. Kwa hiyo ninapoandika kipengele cha mtu, ninakiandaa kulingana na uwezo wa sauti yake. Unajua unaweza kaandaa kipande cha mtu kwenye uimbaji au ukamwandikia mtu wimbo, ukamtungia wimbo ambao uko juu ya uwezo wake wa kuimba. Sasa Tunapokuja kwenye nyimbo za Zabron huwa ziko automatic, zinajulikana kwamba mimi nikifanya nyimbo ya Zabron najua kwamba hii nyimbo ni ya Zabron Singers kwa sababu nawafahamu. Lakini tunapokuja kwenye nyimbo yangu, kuna kipindi pia unaweza kawa unafanya nyimbo na matarajio kwamba unaenda kuwapa hawa, lakini unaanza kuhisi kama inahama kwenye Zabron. Sasa kama mimi ninahisi naweza nikaifanya mimi kama mimi, nafanya mimi kama mimi. Lakini pia ninapofanya nyimbo za kwangu ninafanya mimi nikijua kwamba hii nyimbo ni ya Japhet, so na mimi ninajijua nini yangu, level yangu ya sauti kupanda na kushuka, notes zangu mimi nazielewa vizuri kwamba naweza hivi nikifanya hivi nitafanya vizuri.
Sasa mimi nataka nijue kwenye kundi lenu mko wengi sana. Uandishi ni wewe peke yako au mnashirikiana wote, kwamba ni lazima wewe au wewe ndo kufinalize kila kitu?
Nyimbo nyingi nimeandika mimi tangia mwaka 2013 mpaka hivi tunavyozungumza, nyimbo karibia zote nimefanya mimi. Kama kuna namna ambavyo watu wanashiriki, labda ni kushauri tu. Mara nyingi pia ni kuhusu kusema kwamba labda wimbo uko sawa, hauna kiwango au una kiwango, lakini pia kuna kipindi tunapokuwa tukirekodi ninawaachia watu uhuru. Kama kuna kitu tunaweza tukaboresha, huwa ninawapa uhuru, lakini yani nyimbo zote ninafanya mimi. Kama ni kuandika nyimbo ninaandika mimi mwanzo mwisho. Ndio.
Hebu tupe siri ya utofauti wa wewe, labda inawezekana na waimbaji fulani na waimbaji wengine, utofauti wako uko sehemu gani?
Unamaanisha za kwangu binafsi kama Japhet Zabron au za Zabron Singers?
Zote, kwa sababu umesema zote umeandika wewe na zote zimeiti mpaka za kwako.
Za kwangu zinafanya vizuri, lakini sio kwa kiwango cha Zabron Singers. Kuna Mkono wa Bwana, kuna Switi Switi, kuna Na Kutuma Wimbo, kuna Imenigharimu, kuna Nitaweza, kuna Nawapenda. Siku moja niliwahi kumshirikisha mtu. Nikamwambia kaka, ni mtu anafahamika sana, kaandika nyimbo kubwa kubwa hapa nchini. Kuna mtu anaitwa Papa. Nikimzungumzia, nikimtaja hivyo jina nadhani ni marehemu sasa hivi. Watu wa kanisa la AIC wanamfahamu vizuri sana. Mtu fulani kafanya hits nyingi sana kwenye kwaya nyingi za kanisa la AIC hapa nchini. Kuna siku moja nilikuwa naongea naye, nikawa namuuliza kwa nini, nikawa namuuliza kwamba inawezekana uniandikie wimbo na mimi nikafundisha Zabron. Hapo Zabron bado haijakuwa sana. Nikafundisha kwenye kwaya yangu. Unaona hapo tulishafanya albamu ya kwanza inaitwa Nawakumbuka. Unaona? Lakini bado pia yes, ndio tulikuwa tumeshafanya albamu ya kwanza inaitwa Nawakumbuka. Obvious siku hizi mtu akiandika nyimbo analipwa. Aliniuliza unataka wimbo wa kawaida au hit? Unajua hilo swala lilinifanya niende nikalale ninawaza. Eti unataka wimbo wa kawaida au hit? Sasa nikamwambia mimi nataka hiti, ndio maana nasema labda unaweza kutufanyia wimbo na sisi, mimi nikafundishe kwenye kwaya yangu. Akaniambia ukitaka hiti utanilipa kiasi kadhaa, ukitaka nyimbo ya kawaida utanilipa kiasi kadhaa. Akasema oh sawa basi nitakwambia. Niliondoka hapo nikisema kwamba acha niangalie hiyo pesa nimpe aniandikie.
Na hapo ulichagua hiti au ya kawaida?
Nani atachagua kitu cha kawaida? Unaona sasa, lakini mimi nilipofika nyumbani nikalala hiyo siku ninawaza, huyu mtu ni mwandishi wa nyimbo kama mimi. Ni mwandishi wa nyimbo kama mimi, lakini anapataje ujasiri wa kusema anaweza akaandika hit na nyimbo ya kawaida? Kwa nini na mimi nisiwe mtunzi wa nyimbo ambaye nina uwezo wa kuandika hit au nyimbo ya kawaida? Nikasema mimi nitaanza kuandika nyimbo na mimi nitaanza kuandika hit. Hivyo nikasema ndo nikaja na mkono wa Bwana, nikaja na Switi Switi, nikaja na Kutuma Wimbo, na ni nyimbo zinafanya vizuri. Mkono wa Bwana ina milioni 40 saizi, Switi Switi na 20 na kitu milioni, na Kutuma Wimbo inaenda milioni 10, na hizo zingine pia bado zinafanya vizuri. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ninaamini katika kitu ambacho ninachokifanya, hiyo ni moja. Lakini pili, huwa ninafanya kazi kama sijawahi kufanya kazi. Yaani mimi nikikaa kuandika nyimbo naandika nyimbo kama sijawahi kuandika nyimbo katika maisha yangu tena.
Okay, tumeona magrupu mengi wakati wakiwa wameanza kwa pamoja, hata kama ni family, baadaye mtu akianza kuimba kama solo, baadaye atatoka kabisa hadi kwenye kundi, ataendelea kuwa kama solo. Wewe kama solo labda umejipangaje? Sio ikatokea hilo labda au mtaendelea kuwa family?
Mi nafanya kazi na watu kwa makubaliano.
Zabron Singers tunafanya kazi kama familia, lakini tuna taratibu. Kama taratibu zinaendelea kufuatwa na kutunzwa, tunafanya kazi. Unajua, mfano kama kwaya wameamua labda kwamba sasa hivi mwalimu tuweke mwalimu mwingine, sasa wewe tukupe mapumziko. Hivi mimi naweza nikang'ang'ania? Siwezi nikang'ang'ania. Mimi Zabron Singers nawapenda. Nawapenda kabisa tena vizuri. Maana ni ndugu zangu, hata tusipokutana kwenye kwaya bado tutakutana kwenye mambo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo umeulizaje? Umeulizaje? Kuna ratiba tu labda kama zipo, mimi huwa ninawaambia mwaka huu tutafanya hiki hiki na hiki hiki na hiki. Kama kuna mwaka labda mimi nataka nipumzike, naweza nikawaandalia kazi. Kwa mfano kama kazi ambazo Zabron wanaendelea kutoa saizi ni kazi mimi nimeziandaa tangu mwaka jana. Hakuna kazi mpya tumerekodi tangu mwezi wa 8 mwaka jana. Hakuna. Yaani kazi zote zinazoendelea kutoka ni benki tulifanya tukaweka hapo tukasubiria muda ufike tuweke.
Na mpaka sasa hivi stock ziko kama mia ngapi?
Ziko sawa, wako na stoko, mimi siwezi kusema idadi lakini wana stoko za kutosha.
200 tutafika. Au 100 na.
Huko mbali sana. Ni siri ya, unajua ili ufanikiwe pia lazima uwe na siri eti. Ni siri ya kwao, kazi zipo.
Kwa hiyo
Mwaka huu mimi sema mwaka huu nimefocus sana kwenye kazi zangu kuliko za kikundi, kwa sababu kikundi wako na kazi zipo, yani ziko zinajitosheleza. Kwa hiyo mwaka huu mimi nitafanya albamu mbili. Ya kwanza nitaitambulisha ni albamu ya nyimbo ambazo zimeshatoka, maana yake nitazicompile zikuwe kwenye flash, lakini pia kwenye platforms kama Boomplay na kwingineko. Lakini ya pili ni mpya kabisa ambazo watu hawazijui, na moja kati ya nyimbo mpya mwaka huu nimefanya ni hiyo iliyotoka juzi, Be Humble.
2022. Sasa bwana Zabron, kabla tujaanza hii interview aliniambia hivi, yeye bwana yupo tayari kumwajili mtu kama awe manager. Manager. Hivi mpaka mtu awe manager wako inabidi awe na vigezo gani?
Mimi sijawahi kufikiria kuwa na manager.
Kwa nini?
Mimi manager ni uzuri wa kazi yangu. Meneja wa Zabron Singers, meneja wa Japhet. Meneja ni uzuri wa kazi yangu. Mimi naweza nikawa na timu ambayo tunaweza tukashauriana kufanya mawazo, yani mawazo.
Kwa hiyo sisi wenye manager tuko vibaya.
Hamko vibaya, ni utaratibu tu. Lakini mimi meneja kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mimi sikatai, naweza nikaja kwako kuomba msaada. Tushirikiane katika hili, labda mimi nina project labda nataka kufanya live event kwa mwaka huu iko hivi na hivi na hivi. Mimi budget yangu na milioni 20, lakini nataka angalau labda kazi yangu labda event iende mpaka milioni 30. Sasa mimi napungukiwa 10. Naweza nikaja kwako kuomba msaada. Hapa na milioni 20, mimi niongezee milioni 5. Nifanye kazi yangu. Lakini mimi mtu animanage afu baadaye aanze kunikata sijui na kukata hii kitoka hii si tunafanya, mimi hizo hapana.
Bwana hatutaki kukatwa. 2022 tumeanza na kazi Be Humble. Naamini kuna zingine. Hebu tuache tu hizo nini collab vipi za kwako mwenyewe? Kuna kichwa gani kiko mbele hapo?
Kolabo. Kolabo basi naomba nizungumze kolabo ya kijana mmoja ninayempenda. Anaitwa Elisha Tano. Elisha Tano nimefanya naye kolabo na itatoka hivi karibuni. Ni kazi nzuri sana, ndio maana nimeitaja. Japokuwa ni mtu ndo anaanza kazi, lakini ni kazi nzuri, ndio maana nimeitaja. Ikitoka utaniamini ninachokuambia. Kwa hiyo kuna mtu anakuja anaitwa Elisha Tano, ana nyimbo tumefanya naye kolabo na video tumefanya hivi karibuni, kwa hiyo wao wangoje tu, watu wangoje.
Bwana, mimi naitwa Nico Makasi. Kutokea hapa mimi nataka nimpe mic bwana Japhet Zabron aweze kutupigia kidogo ile Be Humble kidogo.
Ni kitu gani hasa kinifanye nikusahau Mungu, hata nisione thamani ya Yesu wangu? Hapana, kuna
Kuishi miaka mingi siku zetu wazihesabu Mungu, riziki ya mtu pia watu kadiria ni wewe Bwana.
Hey, be humble.
Umaarufu